Ulipaswa ufunike maumbile yako na yaacha hadharani. Eti mume wangu amesema nisipovaa hivi eti ananiacha. Sasa hiyo siku utasimama na mume wako kwenye hukumu, anasimamaga mke na mume? Au kuna kaburi ambalo wanazika mume na mke? Hakuna. Hakuna atakayemjua mama na wala baba wala mtoto. Kila mmoja atakuwa anatafuta nafasi yake. Wala hakuna mtu atakayetafuta akaunti ya benki iko wapi, nikatoe pesa zangu, mali zangu ziko wapi, majumba yangu yako wapi. Kila mmoja atakuwa anatafuta lake. Amesema nisipofanya hivyo namwaibisha mbele za marafiki zake. Basi umeolewa na jini wewe. Unaenda mapaja yote yako nje. Na watumishi wa Mungu, haswa nyinyi watumishi ambao mko mtandaoni, masikio yamewasimama utafikiri mifuniko, mnadanganya watu eti wavae uchi. Yaani mnafanana kama mmeingiliwa na mapepo. Unawezaje kusimama kwenye madhabahu ukasema wanawake kuanzia leo mvae suruali, mvae nani, mvae vimini, alafu wachungaji nao mtazame mapaja? Maana yake nini? Kanisa limekuwa na uzinzi. Eti watazame mapaja. Mapaja gani haya? Na ndio maana leo kanisa la leo, si mchungaji, si mzee wa kanisa, wote wanatembea na washirika. Uasherati umekuwa uasherati sababu wameruhusu tamaa za mwili. Haiwezekani mtu aje akuimbie na kisiketi kifupi eti madhabahuni pale mtu anaimba na anakatika kweli kweli, utafikiri hana mfupa. Hivi unaweza ukamkatikia hivyo Mungu? Mzazi wako mwenyewe umkatikie hivyo? Hasa wewe uliye YouTube, wewe unayedanganya watu, njooni mmevaa uchi, mmoja mwabudu Mungu mpokee baraka. Ngoja nikwambie, hiyo siku utaulizwa na Mungu. Mungu atakuuliza hesabu kwamba ile mbegu ya neno uliipanda wapi? Sijui utasema mimi nilipanda huku, nilipanda kule. Atasema hapana. Waambie watu wavae vizuri. Kanisa la leo ni uchi wa mnyama, na sisi hatutanyamaza, lazima tuseme ukweli. Haiwezekani kabisa. Yaani leo unashindwa kuelewa kabisa kwamba mama yuko wapi, baba yuko wapi. Mama akiwa amevaa hicho kimini, baba anavaa mlegezo. Haya, mama na baba wamevaa hivyo, watoto nao wanavalishwa hivyo vinani vya vinguo vifupi, utafikiri wale wafanya mazoezi. Alafu miguu inakuwa inavalishwa sijui ni soksi. Nakwambia miguu inaonekana mirefu kama ya mbuni. Mtoto anaenda kumwabudu Mungu. Yaani unashindwa kuelewa kwamba hivi kweli tunakwenda, alafu akiambia umependeza, asante jamani, na uzuri unachangia. Toka zako hapa. Uzuri gani wa rushwa? Kuna uzuri wowote? Yaani mtoto miguu imerefuka, anafanana na mcheza mipira, sio mcheza mipira, amevalishwa na yeye viatu viko juu, basi mtoto atakuwa anatembea na yumba yumba, utafikiri na kuku wa kideri. Kweli? Ile kweli imeisha. Kwani ukimvalisha gauni hawezi kuwa mtoto? Ukimvalisha vizuri haitwi mtoto. Wewe ukivaa vizuri huwezi kuitwa baba. Eti ndo fashion. Unajua haya mambo bwana, dunia ya sasa hivi tumebadilika. Ujue kwamba wazee wa zamani ndo walikuwa wanavaa kiupumbavu pumbavu. Sasa hivi yani mambo yameharibika kabisa, yamebadilika, tumekuwa wazungu. Wewe na akili tulivyofinywa, saizi watu wanabadilisha eti nywele zao ziwe nyekundu na nyeusi. Wai, aliyekwambia ni nani? Huna uwezo wa kubadilisha unywele mmoja kuwa mweusi wala mwekundu wala mweupe. Subiri uzeeke. Utakuta hapa kababua kaweka sijui manini, hapa kaweka, hapa kaweka, kasokota si mizizi ya bangi, anajua yeye. Nakwambia basi anajiona kapendeza. Mungu aliyetupa nywele ziko wapi? Alafu na wewe unayetengeneza saruni utubu, tafuta kazi ya maana. Mimi nakwambia kabisa hiyo sio kazi, tafuta kazi. Mwambie Mungu nimechoka, kwa sababu pale unapomtengeneza mwanadamu ukabadilisha neno Alishakufa muda mrefu. Masikini watu watasokotwa kama mikia ya mbuzi, watatoka hapo umependeza shoga. Jamani, halo, kwenda zako huko. Halo nani? Kweli maandiko yanasema katika Hosea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Rizika na nywele yako ya asili. Hakuna kitu kizuri kama Mungu anachokipenda kama kuipenda nywele yako ya asili. Yaani hakuna kitu ambacho Mungu anaweza kukuheshimu kama kutunza kitu cha asili. Lakini leo tunadanganywa eti wazungu. Ulishawahi kumwona wapi mzungu kanyoa nywele yake kaweka ya Watanzania? Ndio jijue kabisa wewe bado. Tuko tunapambana, nakwambia nataka ziwe nyeupe, ziwe ndefu. Ese hapana, wanamwekea manywele masikini hayajakaa sawa, mikorogo. Anashangaa kidogo, miaka 30 ndevu anaota ndevu. Ni mwanamke, ndevu zinaanza kuota. Wakati wazee wetu wa zamani walikuwa wakiota ndevu, unaheshimu kwamba mama huyu ana mali. Leo watu wanachipua madevu mpaka sharubu na mali hawana. Mikorogo. Mikorogo, maana lile neno limepandwa sehemu mbaya. Limepandwa sehemu mbaya kabisa. Umri hujafikia wewe madevu, mwanamke unaota sharubu na ndevu, toka wapi? Ni kwa sababu lile neno hatukutaka kulisikia, limepandwa kwenye udongo mbaya kabisa. Badilisha badilisha, hii imefanya kubadilisha vitu vingi. Yaani mpaka leo unashangaa mtu akiwa amekaa kwenye kiti. Siku moja nikapanda gari, natoka Sabasaba nakuja nyumbani. Ile nilivyokaa tu hivi, sasa nilikuwa sijaangalia nyuma, nikamwona mwanamke. Hii aisee, niliogopa kabisa, nikasema nimepanda na jini ni mtu. Kila mmoja, japokuwa daladala ilikuwa imejaa watu, kila mmoja alikuwa akipiga hivi, unaogopa. Amepaka jicho moja ina rangi 7, nyekundu, nyeusi, ya bluu, sije ya nini, hajakaa sawa, zile kope zimechanganywa, nyekundu, nyeupe, sije ni nini, kope ndefu. Sasa huku vidole nakwambia hapana. Watu tulishindwa kuvumilia, tukasema hapana, hii daladala inaweza ikapata ajali sasa hivi, tushuke. Yaani mtu mpaka anashindwa kukaa kwenye siti, anakuwa na hofu kumwangalia miguuni, kachora tatu tatu, my husband. Hapa kifuani kawakoroga wanaume wote, mara mwingine hapa kwenye chuchu kamchora, ndio akupende. Kweli ushamba upo. Unaenda kumchora, unachora kifuani. Hivi tukisoma Biblia, Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, uliona wanajichora tatu tatu. Na naenda kahaba. Leo kanisa la leo limegeuka kuwa kahaba. Makahaba ndo wanaabudu mule, sio watu. Mapepo ndo yanaabudu pale na yanapewa kipaumbele, yakae viti vya mbele, yaimbe kwaya. Utakuta yanaimba Yesu amefufuka, Yesu amefufuka, huku yanawakodolea yanawanengulia. Hey. Kanisa limevurugwa, anakatika anaweka na kitenge huko, anakatika anakatika, mchungaji akili zote zinaruka, anatoka kwenye kiti, anashindwa kuvumilia, na yeye anaanza kuukata na mke wake. Hivi Yesu unaweza kumkatia kiuno kabisa? Na wewe ni mchungaji na utu uzima wako kabisa, unasimama kabisa mbele za watu unakatika. Eti Daudi alimchezea mpaka suruali kavuka. Basi vua mchungaji, vua. Vua ukae uchi. Kwa nini tunabadilisha kwani? Uvue. Si unasema Daudi alicheza mpaka suruali kavuka. Unashindwa kuvumilia, unashindwa kukemea dhambi. Makahaba yanakuja hapa yanawa. Yaani leo staili zingine zimebadilika ndani ya kanisa. Mara unaona kiduku, mara wanafanya hivi, mara wanapiga mateke, mara sijui wanaenda nyuma nyuma, mara wanakatika wanawagonokea. Kahaba anaimba kwanza. Akianza kuimba oh, kataratibu taratibu hapo sasa anavuta nguvu huko, baadaye akiona anamfanyia hivi mchungaji, oh, mchungaji unamwona aisee, nyimbo hii ina utukufu. Ina utukufu gani?
Yaani nilivyomgonokea akaona hayo mapaja, akili yote ikaruka, akasahau kama na mke wa ndoa yuko pale amekaa, naye akaanza kuchomeka kucheza. Chezeni chezeni, wanacheza mpaka jasho linatoka. Uchafu na uzinzi ndio umejaa kanisani. Anasema saa hizi tuweke ratiba ya kuwa wanawake wote waje na vimini. Mtawakamata hao hao mlioandika majina. Lakini mwanamke mwenye akili zake kama mtamdanganya, mtakanyamata hayo mapepo. Sio mwanamke mwenye akili zake. Tunapeleka watu kuzimu, hatuwaambii watu waache dhambi. Wewe unajua ni mnene, wewe unajua ni mwembamba, Mungu yote hayo anayajua, lakini tambua kwamba mikorogo nayoiweka haifai. Walikuwa mweusi, lakini saa hizi unaonekana mweupe usoni, mikono mieusi kama mzibu wa mitaro ya chooni. Ina maana Mungu amekupa weupe wa machoni tu. Ukimwangalia amebabuka, mishipi imemtoka, utafikiri akapigwa shoti ya umeme, jicho sehemu jekundu, kumbe mikorogo. Hapo akitoka hapo, nina mwabudu Mungu, jamani, na mwabudu Mungu, tunaabudu Mungu. Mungu shuka, we Mungu shuka, naimba sasa. Nani ashuka kwenye mikorogo? Yanashuka mapepo. Yaani unakuta kaungua kababuka, yaani unashindwa kuelewa hivi huyu walikuwa wapi? Mimi zamani kwaga najua kwamba wenda wanapiganaga, mbona sehemu mwekundu hivyo? Yaani utafikiri wazungu wamemng'ata sijui. Yaani utafikiri kapaka malipstick sijui wanayaita malipstick sijui maplastiki, wanajua wao wanaojipamba. Sasa nakwambia mishipa halafu inawatokaga kweli kweli, wanashindwa, wanakakamana, kwambia ngozi inajikunja, utafikiri alikuwa anakaangwa. Yaani mwanamke anabadilika kweli kweli, anatoka kwenye uwepo wa Mungu. Mikorogo sijui wanaowatengenezaga waoni hata haya. Yaani umependeza, kioo kinajua kudanganya mtu. Yaani umependeza. Asante jamani, na uzuri unachangia. Kwani mzuri wewe? Mzuri ni Mungu tu. Sema mimi ni wa kawaida. Sasa kishasifiwa hapo mwanamke, nakwambia mle ndani ngumi zinaanza. Lazima niachie hela, niende saluni, mimi nikawekewa na nini sijui ni living sijui manini. Wiki kuna wiki nimetoka, inauzwa 200,000 300,000. Nataka mama fulani akanishonee, maana ni mtaalamu wa kushona mawigi, maana ni mtaalamu amesomea. Masikini hela zote zinaisha. Wanaenda wanamumiminia sasa, kashaweka na mikorogo. Ndugu yangu, ukikutana naye usiku unaweza ukatimua. Unasema jamani, nimekutana na pepo. Wow, kumbe ni mwanadamu. Kucha za bandia ameweka miguuni mpaka machoni. Hajakaa sawa, sijui na mwanya wanatengeneza. Heleni mpaka kwenye pua. Hajarizika mpaka masikioni, sikio zima. Hajakaa vizuri mpaka kwenye kitovu. Hivi wewe ni mtu? Dhambi inatusumbua. Tukiacha dhambi kina mama, tukaacha dhambi kina baba, mbinguni tunaingia. Lakini leo tunakufa bado wadogo. Maovu yamekuwa mengi kabisa. Hakuna kitu kibaya kubadilisha ngozi yako. Mimi nakwambia kabisa. Hebu jichunguze Mungu jinsi alivyokuwa amekupa weusi wa kuteleza mzuri, mweusi mzuri unavutia, lakini leo mikorogo imebadilisha sura yako baba, imebadilisha sura yako mama. Kwa nini? Yaani unabadilika, alafu anaona riziki, anaweka tena na nywele za bandia. Naona kama riziki, yani Mungu hajakuumba vizuri na makalio ya bandia. Mchina anafanya kazi siku hizi hatari, miguu inakuwa miembamba,